Za habari ya kipindi cha ujana ni lazima uyajue. Jambo la kwanza, ujana ni kipindi. Ujana sio kitu cha milele. Ujana unapita kama vitu vingine vinavyopita. Kama fashion za nguo zinavyopita, basi pia na ujana vile vile unapita. Kwa hiyo isifike mahali ukafikiri kwamba basi umeshafika, umemaliza kila kitu. Wengi sana wanaojuta baadaye ni waliocheza katika kipindi cha ujana. Wengi sana wanaopata shida katika maisha yao ya uzee na ubaba na familia na malezi ya ndoa ni wale waliosumbuka katika kipindi cha ujana. Kwa kama unataka kutengeneza future ya maisha ulionayo, ni lazima utengeneze kipindi cha ujana. Ni kweli kabisa, inawezekana kwamba katika kipindi hiki cha ujana una sura nzuri, una umbo zuri lenye kuvutia watu wengi, lakini haina maana kwamba utaishi milele kwenye hicho kipindi. Ni kipindi cha muda fulani. Ndio maana maandiko yanasema hivi, mkumbuke Muumba wako katika kipindi cha ujana, kwa sababu hicho kipindi ndio kina changamoto ya kutokumkumbuka Bwana. Si vipindi vingine, vipindi ambavyo huwezi kusimama, hakuna haja ya kusema mkumbuke Bwana, maana utamkumbuka tu. Lakini hiki kipindi cha ujana kina changamoto, kina shida yake, kina aina fulani ya changamoto ambazo ni lazima ifike mahali unaamua binafsi kwamba nitamkumbuka Bwana katika kipindi hiki cha ujana, ili mabadiliko yanayotokea kwenye dunia yasiathiri mfumo wa maisha ulionayo wewe na Mungu binafsi. Kwa hiki ni kipindi tu. Ukiona tu ndugu yako ama rafiki analeta mambo ya ajabu, mkumbushe tu kama ndugu yangu, hiki ni kipindi tu. Inawezekana una shepu nzuri sawa, lakini hiko ni kipindi tu. Una sura nzuri yenye kuvutia mabinti wengi sana, lakini hiko ni kipindi tu, kina muda fulani kinaisha. Kwa kama kina muda fulani tu kinaisha, uwe na uhakika na ujitahidi sana kujua jinsi ya kuenenda kwenye hiko kipindi ulichobeba, la sivyo maisha hayawezi kwenda sawa baadaye. Kwa hicho ni kipindi tu. Ukiona mambo hayaendi vizuri kwa rafiki yako, hebu mshike mkono, mwambie ndugu yangu, hiki ni kipindi. Ni kipindi tu, kinapita na kinapita na chenyewe kinaweza kisikumbukwe. Kama hautajaribu kujua jinsi ya kuenenda maisha yako katika hiki kipindi, kuna madhara makubwa sana baadaye. Jambo la pili, ujana ni kipindi cha kwanza cha maisha binafsi ya mtu. Maisha yoyote ya mtu yeyote yanaanzia ujanani. Utotoni sio maisha yako, utotoni ni maisha ya wanaokulea. Ndio maana hakuna aliyefanikiwa akiwa kwao katika kipindi cha ujana, hakuna. Soma Biblia nzima. Ili Yusufu afanikiwe lazima atoke kwao, aende mpaka nchi ya watu Misri, akafanikiwe huko, kwa sababu ndio kipindi ambacho anaanza kuestablish maisha binafsi. Yesu ili aanze kufanikiwa katika huduma aliyobeba lazima atoke kwao, aende hekaluni akakae na walimu wamfundishe, naye awajibu, awaulize na maswali. Kwa nini? Kwa sababu yupo kwenye kipindi cha ujana, ni lazima ajifunze kuishi maisha binafsi. Akiwa na miaka 12 anaingia hekaluni. Lakini pia ukisoma habari za Daudi, Daudi kipindi tu cha ujana kilipoingia, yupo anachunga ndama, anachunga kondoo wa babake. Unaweza ukadhani ni kitu kimetokea kwa bahati mbaya. Hiko ni kipindi tu pia kimepita kwake, kwa sababu alikuwa anaandaliwa kupigana vita. Kwa lazima atetee kondoo mbali na wale wanyama wanaotaka kula kondoo kama simba na dubu. Kwa kama asingepita kwenye hiko kipindi, asingeandaliwa kuwa mfalme. Na ndo changamoto tulionayo siku za leo. Watu wengi sana wanakwama kwa sababu hawakuandaliwa kuwa watu fulani. Ni kweli una karama ya uongozi, lakini hukuandaliwa kuwa kiongozi. Kwa hiyo ukifika pale unaanza kuingiza ulimbukeni ndani ya ukarama uliobeba. Unaweza ukadhani kwamba umefanikiwa, lakini kibiblia kinachopima kiwango cha mafanikio sio kiwango cha vile unavyovipata kupitia fedha na unavyopata kupitia watu. Haimaanishi umefanikiwa. Ile kwamba unachokifanya kinafanikiwa haimaanishi kwamba umefanikiwa, na haimaanishi kwamba ni kusudi la Bwana, haimaanishi. Maandiko yananiambia pamoja na kwamba Musa ndiye aliyepiga mwamba na maji yakatoka, lakini bado Mungu hakukusudia Musa apige mwamba. Kwa hiyo ile kwamba umefanikiwa kwenye hicho unachofanya haimaanishi kwamba unatimiza kusudi la Bwana.
Hapana. Kwa jambo la pili, ujana ni kipindi cha kwanza kabisa cha kuweka misingi ya maisha ya mtu binafsi, kwamba mimi ni nani. Na kwa sababu ni kipindi cha kwanza cha kujua maisha ulionayo, ni muhimu sana pia ujue kusudi la Mungu ulilobeba ndani yako katika kipindi cha ujana. Maana ukichelewa kujua kusudi la Mungu la wewe kuumbwa hapa duniani, uwe na uhakika utacheza na kipindi cha ujana. Na kipindi cha ujana ni kipindi cha maandalizi, kipindi cha maandalizi na cha kulitimiza kusudi la Bwana ukiwa hapa duniani. Sasa kama umechelewa kujua kusudi la Mungu la kuumbwa kwako, uwe na uhakika mfumo wa maisha yako baada ya hapo haiwezi kuwa sawa. Maana utatamani kufanya kila kitu. Nimekutana na mtu ambaye anasoma kila kitu. Amesoma nursing, amemaliza. Alipomaliza akaona ajira hazifai, akaenda uhasibu. Alipomaliza uhasibu akatoka hapo kaenda kusoma pharmacy. Yote anatafuta nini? Kitu ambacho kinamfaa yeye ni nini? Kwa kama wewe hujui kusudi la Mungu ndani yako, umechelewa sana. Ni muhimu sana ukajua kusudi la Mungu. Maandiko yanasema naye Daudi akiisha kutumikia kusudi la Bwana akalala na baba zake. Maanake kumbe kuna kulitumikia kusudi la Bwana hapa duniani. Na kama Daudi anaonekana ni moja kati ya watu waliotumikia kusudi la Bwana hapa duniani, maanake ni kwamba alitumika vizuri sana katika kipindi cha ujana. Kwa namna gani? Ukisoma kitabu cha Samueli utaona katika Samueli wa kwanza sura ya 16, wakati huo yeye yuko porini anachunga kondoo wa baba yake, analea wale kondoo. Lakini baadaye Mungu anamtoa kutoka kwenye kuchunga kondoo kuwa mfalme. Maanake kipindi chote cha ujana alitumia vizuri. Sasa jaribu kupima tu maisha ulionayo katika kipindi hiki cha ujana. Je, ni kweli kwamba unalitimiza kusudi la Mungu? Jambo la tatu, aina ya maisha anayoishi mtu katika kipindi cha ujana yataenda kuamua maisha atakayoenda kuishi baada ya kipindi cha ujana. Aina ya maisha unayoishi binafsi katika kipindi cha ujana yanaenda kuamua aina ya maisha utakayokuwa nayo baada ya kipindi cha ujana. Kwa hiyo ni vizuri sana upate kujua maisha ulionayo leo kwenye kipindi cha ujana yana maamuzi fulani kwenye kipindi baada ya kipindi cha ujana. Kwa kama hautakuwa makini sana.